Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mambo yameanza kuchemka kule Luo Nyanza, kule Kisumu County. Sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa baada ya mwili wa Raila Amolo Odinga kuwasili kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Stadium, Mamboleo Grounds, ambapo maelfu ya wananchi wameweza kufika siku ya leo ili kumpatia heshima za mwisho na kutazama mwili wa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Watazamaji, leo siku ya Jumamosi na kesho siku ya Jumapili ni siku za mwisho ambapo kinara wa ODM ama aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa anashuhudiwa kwa mara ya mwisho kule Luo Nyanza. Na kwa hivyo kama kuna kiongozi ambaye watazamaji wangu wako na kipindi kigumu kupenya na kuingia kule Luo Nyanza ni Rais William Samoei Ruto. Kumbuka watazamaji wangu, baada ya habari kuibuka siku tatu zilizopita kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga, watu ama supporters wa Raila Amolo Odinga walianza kuingia kwenye maandamano. Wengine walisikika wakiimba nyimbo wakisema kwamba Ruto must go. Kule Luo Nyanza ni eneo ambalo bado watazamaji wangu halijamkubali William Samoei Ruto kiasi hicho. Hata kama Raila Amolo Odinga alikuwa ndani ya broad based government, lakini mambo kwa ground bado yalikuwa ni tofauti sana. Na sasa William Samoei Ruto hana lingine ila kuelekea kule Siaya County Bondo siku ya kesho ili kuhudhuria mazishi ya aliyekuwa kinara wa ODM former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini ni masaibu gani ambayo atakumbana nayo? Unajua siku ya leo tulikuwa tunatarajia kwamba pengine Rais William Samoei Ruto angefika kule Kisumu County kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Stadium pale Mamboleo Ground ili aendelee na maombolezi ya kinara wa ODM ama aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pale pamoja na viongozi wengine kutoka kule Luo Nyanza. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, leo William Samoei Ruto hayupo, hajaweza kuonekana. Mbona hajafika kule kuendelea kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga kama vile ambavyo amekuwa akiomboleza kule jijini Nairobi? Unajua watazamaji wangu, saa zingine William Samoei Ruto anajua mambo pale kwa ground huenda yakafanyika kinyume na matarajio yake. Sometimes anakuwa heckled, anazomewa kama tu vile ambavyo kule jijini Nairobi Nyayo Stadium ilifanyika hapo jana. Unajua watu wengi nilikuja kugundua kwamba wanampenda Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu pindi tu aliposhika ile microphone na kuanza kuzungumza, watu walijawa na furaha, watu wakaanza kumshangilia kinyume na vile ambavyo hata William Samoei Ruto alishangiliwa. Yaani watazamaji wangu, kama wewe ungekuwa pale Nyayo Stadium jana, ungeshangaa kati ya William Samoei Ruto na Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni nani ndio rais wa sasa hivi? Yaani bado Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yuko ndani ya mioyo za watu, bado anatambulikana, kinyume na vile ambavyo huyu William Samoei Ruto amekuja kukataliwa ndani ya hii serikali yake. Yaani asilimia kubwa ya wananchi wanaona ya kwamba nchi ya Kenya inaelekea pabaya chini ya utawala wa William Samoei Ruto, na ndio unaona changamoto zimekuwa tukizidi. Na sasa siku ya kesho kule Siaya County ni siku ambayo itakuwa ni kubwa, ni siku ambayo itakuwa ni ya kimataifa, na hatujui nini ambacho kitatendeka kule Siaya Bondo ambako William Samoei Ruto anatarajiwa kuhudhuria mazishi ya Raila Amolo Odinga na kumpatia heshima zake za mwisho. Familia hapo awali ilikuwa imesema ya kwamba ni mazishi ambayo yatahudhuriwa na wale ambao wataalikwa peke yake, itakuwa ni private burial. Lakini je, itaweza kufanyika kweli? Ukizingatia kwamba wale supporters wa Raila Amolo Odinga kutoka kule Luo Nyanza wangetaka kumuona Raila Amolo Odinga kwa mara ya mwisho akipumzishwa kule manyumbani kwake. Sio wale wa Luo Nyanza peke yake watazamaji wangu ambao wako kule nini sasa hivi kule Siaya County, watu mbalimbali, watu wa tabaka mbalimbali kutoka hapa nchini Kenya wameanza kufunga safari na kuelekea kule Siaya ili wakashuhudie Raila Amolo Odinga akipewa heshima zake za mwisho. Pale Mamboleo Ground sasa hivi watazamaji wangu, kuna hali ya vurugu ambayo imeweza kutokea. Kuna watu kadhaa ambao wanaendelea kupokea matibabu ya dharura sasa hivi baada ya kuzimia kutokana na ile vuta nikuvute ambayo imeweza kushuhudiwa siku ya leo pale Mamboleo Grounds, Jomo Kenyatta International Stadium. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi pale Jomo Kenyatta International Stadium. Kuhusiana na vile ambavyo wananchi wanaendelea kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga na kupeana risala zao za rambirambi kumuomboleza kabla hajaweza kupumzishwa siku ya kesho. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Chunga mfuko yako tafadhali. Ukiona watu wanasukumana wako na ajenda mbaya. Hey.
Tulikubaliana kila mmoja kwa uwanja unaketi, alafu unapangwa kwa foleni, na laini ni moja, sio mbili.
Wadhi maber oganda kendo wabeduru gi laini achiel ka iseneno ringre tiwuok oko tiwene jomamoko mondo mi odonj e laini. Mar ariyo ne jotendwa mantie ka iseneno wuodi kata ni iseneno tafadhali mondo wabed gi kwe ka wakwayo ni uwuog oko mondo uwe jogo mapok oneno mondo onen.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Luo Nyanza, hasa pale Kisumu County. Sasa hivi watazamaji wangu, hali sio kawaida. Leo sio siku ya kawaida, na kama kuna mahali ambapo William Samoei Ruto anastahili kuwa makini wakati anazuru ni hapa Kisumu na kule Luo Nyanza kwa ujumla. Viongozi wa Luo Nyanza leo ndio wamejaa hapa, lakini hatujaweza kuona viongozi wengine kutoka sehemu zingine tofauti. Hata naibu wa rais mwenyewe hatujamuona hapa siku ya leo. Mawaziri wa William Samoei Ruto hatujaweza kuwaona. Kwa hivyo ni eneo ambalo pengine wamehofia kwamba mambo huenda yakafanyika kinyume na matarajio yao, na ndio unaona shughuli ya kuwaruhusu wananchi wa utazame mwili wa Raila Amolo Odinga umewekewa ulinzi wa hali ya juu. Nimeambia watazamaji wangu hapa wanajeshi ni wengi, maofisa wa polisi ni wengi, kuhakikisha usalama unaendelea kudumishwa wakati wa Raila Amolo Odinga anaendelea kupewa heshima zake za mwisho na watu kutoka kule Luo Nyanza. Na komea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya tamatisha watazamaji wangu, na wakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.